Once again.
Kuna huyu jamaa badala ya kutupa kikopo akajikuta ametupa wallet yake. Na kulikuwa na dada ambaye anaonekana kabisa maisha yake ni hali ya chini, anaonekana na maisha magumu kweli. Ilibidi aweze kuiokota ile wallet na kumuishia mshikaji ambaye alikuwa ameidondosha ile wallet, lakini mshikaji alikuwa tayari ameshazama kwenye ndinga na akawa amejichenga, jamani wewe kaka simama. Lakini mshikaji alikuwa tayari ameondoka, na huyu mdada maskini akawa amebaki na hii wallet, akawa anaiangalia kweli. Ikabidi afungue kuangalia ndani kuna nini. Alikutana na maokoto, pesa za kutosha. Baada ya kukutana na pesa ya kutosha, kuna kumbukumbu ikamjia kwenye akili yake, kwani mamake anaumwa kinoma noma, na kwenye duka la madawa waligoma kumpatia dawa kwa sababu ana pesa. Madhake anaumwa na dawa zinauzwa 50,000 tu, lakini ameshindwa kabisa kuweza kumsaidia mamake kwenye hilo. Akiangalia ameokota wallet ambayo ina zaidi ya mamilioni ya pesa. Bidada akasema hapana, hapana, siwezi kuitumia pesa ambayo sio ya kwangu, ngoja nimsubiri, lazima mwenye hii wallet atarudi tu. Huku mshikaji alikuwa akiendesha gari huku anazungumza na simu, na hii simu ambayo alikuwa akizungumza nayo ndio ilisababisha mpaka badala ya kutupa kopo la maji akatupa wallet. Kuangalia, mbona kama nimebaki na kopo la maji? Ndio akasema shit, come on, nimetupa wallet. Ni pale basi mshikaji alichokifanya akaona ngoja aweze kurudi, kwa sababu akawa amekumbuka sehemu ambayo alikuwa ameitupia ile wallet yake. Basi mshikaji alitoka kasi kinoma noma kabla lolote baya alijatokea kwenye wallet yake. Basi mshikaji alitimba mpaka eneo la tukio pale, na binti yule alikuwa amekaa hapa huku anamuomba Mwenyezi Mungu mwenye wallet aweze kurudi haraka iwezekanavyo. Basi mshikaji akawa ametimba anaangalia, nilitupia hapa, nilitupia hapa, nilitupia hapa. Basi bidada akawa anamfuata, vipi unaitafuta hii? Yes, hii ndio ninayoitafuta. Hiyo hapo niliiokota kwa bahati mbaya, uliitupa badala ya kutupa kopo la maji. Basi bidada akawa anajijenga. Mshikaji akasema samani, vipi mbona unaonekana kabisa kwamba hauko sawa, unaonekana kama vile kuna tatizo linakusumbua. Vipi unaweza ukashare na mimi? Hapana, wala usijali, hapana, wewe niambie tu kama kuna tatizo lolote niambie. Bidada pale pale alianza kushusha machozi, kiukweli mamangu anaumwa, yaani anaumwa kweli, na kiukweli nimejaribu kuweza kupambania lakini nimeshindwa kwa sababu dawa zina bei ghali kweli, ni kama 50,000. Unataka kuniambia kwamba ni 50,000 tu? Yes, dawa ni 50,000 tu ndio zinaweza kumsaidia mamangu, anaweza akawa sawa. Mshikaji akaangalia kwenye wallet, pesa zote zipo. Akawa anauliza vipi, ukufungua hii wallet? Nilifungua lakini samani sijachukua kitu chochote. Mshikaji akasema hapana, sina maana kwamba umechukua. Ungechukua 50,000 ungeenda kumtibia mama. Kwani kuna shida jamani? Hapana, siwezi kutumia pesa ambayo hainihusu. Nilishindwa kuweza kufanya hivyo kwa sababu ni pesa ambayo ulikuwa umedondosha na ni pesa ambayo ilikuwa haihusiani kabisa na mimi. Mshikaji alibaki anamshangaa mtoto wa kike alikuwa ni maskini ambaye hana tamaa hata kidogo. Mwamba akasema twenzao basi twende tukamnunulie dawa mama. Basi bidada akawa anaondoka na mwamba hapa, basi akaenda kununua dawa. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa mtoto wa kike. Na mshikaji anakwenda kwa jina la James na bidada anakwenda kwa jina la Belinda. Kuanzia hapo rafiki wao wawili ndio ulipoanzia, na bidada akamuonesha kwamba kwetu ni pale. Mshikaji akafurahi kweli kuweza kupajua nyumbani kwa kina huyu mtoto wa kike, na mwamba akamwambia basi kwa wakati mwingine nitakuja kumuona mama, okay? Basi bidada akasema hakuna shida. Basi bidada akawa anamshukuru mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la James, na taratibu akawa anahitaji kujichanga. Mshikaji akasema shikilia hii hapa, kamatia, itakusaidia. Mimi kuangalia ni mahela, ni malaki na malaki. Oh jamani kaka, asante, Mungu akubariki kweli. Hii ni too much kwangu, asante sana. Alafu bidada akawa anajichenga na mwaga mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la James. Basi Belinda akawa anaondoka pale. Ilikuwa ni furaha kubwa, yani siku ya leo ilikuwa ni siku njema kwake. Unaambiwa ukitenda wema ni lazima Mwenyezi Mungu anakulipa wema. Na mwamba alifika maskani. Wewe mwamba huwezi kuamini kwamba kuna kitu ambacho kinamsumbua kinoma noma. Kuna mwanamke ambaye familia yake inamlazimisha aweze kumuoa. No, bidada anakwenda kwa jina la Tracy. Familia yake imekuwa ikimlazimisha mshikaji aweze kumuoa mtoto wa kike, lakini mwamba hahitaji, hampendi hata kidogo bidada ambaye anakwenda kwa jina la Tracy. Na huyu Tracy amekuwa kifosi aweze kuolewa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la James, lakini James hata kidogo hamuhitaji, hamuhitaji kabisa mtoto wa kike kwa sababu sio vitu vyake, sio mwanamke ambaye anampenda, sio mwanamke ambaye ameridhia yeye kwamba anaweza kumuoa. Mshikaji alikuwa hahitaji kabisa hilo jambo, na aliweza kuiambia familia kwamba mimi siwezi kumuoa Tracy hata mara moja, siwezi kufanya hivyo. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Umemwona mwanao? Unaona mwanao akili yako? Ongea na mtoto wako, ana adabu kabisa. Yeye ndo kuzungumza hivi mbele ya babake, anazingua bana. Huku upande wa pili huwezi kuamini kwamba bidada alikuja kuleta pesa zile kwa mdingi pamoja na dawa ya kuweza kumhudumia mamake mzazi. Na ilikuwa ni furaha kubwa kwa sababu sasa wameweza kupewa dawa, na walikuwa wakishukuru sana huyo msamaria mwema ambaye ameweza kumsaidia mtoto wa kike ambaye anakwenda jina la Belinda. Na siku ya leo mwamba alitimba. Oh jamani, umefika? Yes, nimekuja kwa sababu Nilikukumbuka kweli na siku leo nimekuja nahitaji kuweza kuiona familia yako. Basi mshikaji akamfungulia mtoto kike mlango pale, anahitaji kuweza kuiona familia kina bidada ambaye anakwenda kwa jina la Belinda. Basi mwamba naye akazama kwenye ndinga. Huwezi kuamini kwamba mshikaji siku leo kaletea mafuta, vyakula, kaleta vitu vingi kweli, kwa sababu anatambua familia ya mtoto wa kike ni lazima kuna namna, kuna vitu haviko sawa. Kaleta unga, michele, yani kaleta vitu vingi kinoma noma. Madha alikuwa akikaa pale na alikuwa akimshukuru mshikaji kwa sababu ametenda wema wa kiwango cha juu kweli. Madha alikuwa akimtakia maisha marefu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la James kwa sababu amekuwa ni mtu mwema kweli. Basi bana bidada alikuwa akimsindikiza mwamba na ilikuwa ni furaha kubwa, lakini mshikaji alimwambia kwamba kwa hali ya mama inatakiwa tuweze kumpeleka hospitali, lakini sisi hatuna dawa. Mshikaji akasema wala hakuna shida, mimi nipo, nitafanya na kulipia kila kitu. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuja kumleta mamake na Belinda mpaka hospitali ili mradi aweze kutibiwa. So anampa dawa alafu awampeleke hospitali, inakuwa so poa. Huku upande wa familia yake bado wazo ni lile lile. Mzee bado anazidi kukazia kuhusiana na mshikaji kuweza kumuoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Tracy, mwanamke ambaye mshikaji hampendi hata kidogo. Siku ya kesho ndo siku ambayo inabidi uweze kumuoa Tracy. Hapana dadi, mimi kila siku nazungumza kwamba mimi siwezi kumuoa Tracy. Tracy sio aina ya wanawake ambao mimi naweza kuwaoa. Sio binti mzuri yule baba. Mimi inabidi niweze kumuoa mwanamke ambaye nampenda mimi mwenyewe, ambaye nitajichagulia mimi mwenyewe kwa moyo wangu. Mimi Tracy simpendi dadi. Nimesema hivi, siku ya kesho ni ndoa yako wewe pamoja na Tracy. Hapana, mimi siwezi kumuoa Tracy baba. Mimi nimeshazungumza msimamo wangu huko pale pale. Alafu kuna mwanamke tayari nampenda. Mdingi kabaki anashangaa. Yes, kuna mwanamke mimi tayari nampenda. Huyo ndo mwanamke ambaye nitamuoa. Alafu mshikaji, huwezi kuamini kwamba akawa anajichenga. Hichi kitendo mdingi hapendi. Mimi nadhani hakuna haja ya kumlazimisha aweze kumuoa mwanamke ambaye yeye hampendi. Tutafute namna nyingine tu. Mdingi akawa anamwangalia kwa jicho baya. Kwa hiyo unamtetea mwanao, si ndio? Au wewe ndo unamfanya awe na tabia kama hizi? Wewe ndo unamfundisha huu ujinga, si ndio? Mimi nadhani wewe ndo inabidi ukaongee na mwanao ili mradi aweze kukubaliana na kile ambacho mimi nakihitaji. Lakini badala yake wewe ndo unamtetea. Acha ujinga bana. Huko mshikaji, huwezi kuamini kwamba alikuwa akicelebrate na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Belinda. Ghafla Tracy kamuona. Kaka, si James yule pale? Ni mwenyewe. Ni mwenyewe, ni James yule pale. Yule mwanamke anafanya naye nini pale? Huwezi kuamini kwamba Tracy alitaka kuingilia, brother akamkataza pale. Tulia hapo. Huyu ndo brother yake na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Tracy, na hii familia imekuwa ikimlazimisha James aweze kumuoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Tracy. Huko mshikaji, huyo ndo mwanamke ambaye anampenda. Mshikaji anampenda sana bidada ambaye anakwenda kwa jina la Belinda kwa sababu ni mwanamke ambaye mshikaji ameona kabisa kwamba anamfaa, anafaa kuwa mke wake. Mwamba anaenjoy naye tu, wanakata mitaa. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma. Bidada baada ya kuweza kuachana na mshikaji James, huwezi kuamini kwamba alikosokoswa na gari hapa. Alafu kuna mwamba akashuka. Ni yule kakake na Tracy. Kibao. Sikia nikwambie kitu kimoja we fala. Jamani, kwani nimekukosea nini? Unaiona isula? Unaiona isula? Na unamfahamu James? Nakupa onyo, kaa mbali naye, kwa sababu ukija kukutana kwa mara nyingine na hii sura, nitakufanya kitu kibaya, nitakukili, nitakuua, nitakumaliza. Kaa mbali na James. Bidada alichimbwa mkwala mzito kinoma noma. Ulikuwa ni mkwala mzito ibarabara. Mdingi alikuwa anajua kuchimba mkwala huyu, alafu then akawa amejichenga pale. Bidada alikuwa akilia na alirudi nyumbani akiwa analia kinoma noma. Jamani mwanangu, shida nini? Bidada ndo akawa anaielezea familia yake kila kitu, kwamba kuna mtu amemtishia maisha na amemwambia akae mbali na James, la sivyo akikaa karibu na James atamuua. Huwezi kuamini kwamba wazazi wake walikuwa na wasiwasi, yaani walikuwa na wasiwasi kinoma noma, kwa sababu wakajua ni lazima mtoto wao jambo baya litamkuta. Mother ndo alichanganyikiwa, mdingi ndo siseme. Mimi nadhani hakuna haja ya kukaa karibu na huyu kijana kwa sababu atakuletea matatizo. Wazazi walisupport kabisa mtoto wa kike akae mbali na mshikaji ambaye anakwenda jina la James, la sivyo huenda kuna lolote bali linaweza likamkuta mtoto wa kike ambaye anakwenda jina la Belinda. Yote hii ni kwa sababu ya ndoa ambayo bidada Tracy anahitaji kuweza kuifunga na mshikaji ambaye anakwenda jina la James, lakini kama unavyojua ni kwamba James hampendi kabisa mtoto wa kike. Brother akatimba mpaka kwa babake na James hapa akiwa amenuna, amekula wambuzi. Mbona unaingia ukiwa umenuna hivyo? Kuna shida? Shida ni mtoto wako, mtoto wako ndo tatizo. Nimemkuta na mwanamke mwingine. Sasa mimi nakupa onyo kwa sababu unanijua vizuri. Mimi ni mtu wa vitendo, nafanyaga vitendo tu. Hapana bana, usimtishie mume wangu. Mbona unamtishia hivyo? Kisa ndoa tu. Sikia nikwambie kitu kimoja wewe mwanamke. Unanijua vizuri. Mimi sio mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo. Kuwa mpole Mr. Kelly. Kila kitu kitakaa sawa. Mimi nitaklia mambo yote yatakaa sawa. Kivipi wakati nimemkuta mwanao akiwa na kidem chake huko? Anatembea mtaani, wanajitamba, wanajilamba, mpaka mdogo wangu anahisi wivu.
Mimi nakwambia make sure kwamba unamnyosha mwanao amue mdogo wangu, la sivyo hiyo nafasi nitakuondoa haraka iwezekanavyo. Unanijua vizuri, nitakushusha kwenye hiyo nafasi uliyoikamatia na mwisho wa siku utarudi kwenye maisha magumu. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Alikuwa akimtisha babake na James kwamba atamshusha kwenye nafasi alionayo. Mimi nilikwambia huyu atatusumbua, tafuta namna nyingine, uwezo ukaendelea kumnyenyekea kila siku. Huyu ni mwanaume kama wewe, inabidi uoneshe wanaume wako bana. Usiwe hivyo, usiwe mnyonge, usiwe unakolomewa na mwanaume mwenzako. Mdingi akiangalia mke anamwambia maneno mazito kinoma noma. Wakati mwingine tunamwona mwamba ambaye anakutoka jina la James hapa. Ghafla mdingi akatimba na akawa anamtupia suti pale. Shika hiyo. Hii ni ya nini baba? Si nilikwambia siku ya leo namuoa Tracy. Sikuelewi, unamaanisha kwamba mimi ndo nivae suti nimuoe Tracy? Hapana baba, mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi kumuoa Tracy. Tracy nishatia msimamo wangu kwamba siwezi kumuoa mwanamke kama yule. Ndio nimeshasema, umetaka hujataka utamuoa. Na kama hutaki, katafute baba mwingine. Wewe ndio unataka mimi nifilisike. Na kaka yake na Tracy alikuona wewe na mwanamke wako ambaye mlikuwa mkizulula naye mitaani. Ametoa onyo kwamba lolote baya likitokea kwa mdogo wake na ukigoma kumuoa ni lazima aweze kutufanyia tukio chafu. Na kama unavyojua kwamba yule ana nafasi kubwa sana kwenye bodi, alafu mdingi akawa anajichenga. Huwezi kuamini kwamba mshikaji ilibidi aweze kuvaa suti kama babake ambavyo alikuwa akisema, na baada ya kuweza kuvaa suti ya harusi, mshikaji kabla yote ilibidi aje kumuona mtoto wa kike ambaye anakwenda jina la Belinda. Belinda akashangaa kumuona mshikaji amekuja nyumbani kwake na alikuja na rafiki yake hapa. Vipi, uko sawa? Uko salama? Uko mzima kabisa? Ghafla mdingi akatimba. Umekuja kufanya nini hapa? Nini ambacho kimekuleta? Huwezi kuamini kwamba familia kina bidada kwa sasa hivi hamuhitaji kabisa mshikaji. Utamletea matatizo mtoto wetu. Matatizo? Yes. Kivipi tena? Ni sijakuelewa kitu ambacho unakimaanisha. Kuna watu wamemvamia mwanetu na wamempiga na wamesema akae mbali na wewe. Hatutaki matatizo sisi kwenye familia yetu. Hatuhitaji shida kabisa. Tafadhali kijana, kaa mbali na mtoto wetu. Tunampenda na bado tunamhitaji. Vipi kumwangalia bidada alipigwa? Oh jamani, nani ambaye amekupiga? Yupoje yupoje? Break anasema ni wa kiume lakini simjui, hata sijamkalili. Mshikaji akawa anatoa simu pale, basi ikabidi aweze kumuonesha picha mtoto wa kike. Vipi, ni huyu hapa? Bidada kuangalia, yes, ni yeye. Kuba babake. Mshikaji alikasirika kinoma noma, akamchukua mtoto wa kike alafu then akawa anatoka naye nje. Amejua kabisa kwamba aliyemfanyia hivi mtoto wa kike ni Mr. Kell ambaye ni kakake na bidada ambaye anakwenda jina la Belinda. Na mshikaji alimwambia kila kitu mtoto wa kike, sababu za yeye kupigwa na sababu za kila kitu, sababu za yeye kuambiwa kwamba akae mbali na mshikaji. Siku leo ni siku ambayo natakiwa niende kuoa, lakini siku leo ndo naenda kuvunja mzizi wa fitna. Siwezi nikamua mwanamke ambaye simpendi, na ninakuahidi baada ya kuweza kuvunja mzizi nitakuja kwa mara nyingine kuja kukuona. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Huwezi kuamini ni kwamba huko maskani wazazi walikuwa wamejiandaa kwa sababu ya ndoa, walikuwa wakimsubiri mshikaji ambaye anakuwa jina la James. Mwamba alitimba akiwa na hasira kinoma noma. Hivi wewe unajikuta nani? Unajikuta ni nani kwenye hii dunia? Tulia usinizuie. Unajikuta nani? Una control kila mtu. Unamcontrol baba pamoja na mama, lakini mimi uniwezi. Mimi huwezi kunicontrol. Na kama ndoa ndo kitu ambacho nakihitaji, hasa siku ya leo navunja kabisa huu mzizi wa fitna. Mshikaji akawa anavua koti pale. Sihitaji ndoa, sihitaji ndoa, sihitaji kuolewa na huyu malaya. Wewe ni malaya tu. Unanitukana, unaniita mimi malaya? Kweli James unaniita mimi malaya, si ndio? Yes, wewe ni malaya tu. Bidada kamkunja, mshikaji kamtupia pale. Una akili timamu kweli wewe? Zinacheza kwenye akili yako. Yaani unamdondosha mdogo wangu. Niacheni, kama ni mbwai na iwe mbwai. Huwezi kuamini kwamba amani ilikuwa hamna. Kilichoendelea hapa ni vulugu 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 vulugu. Mwamba aliuwasha moto kinoma noma. Na brother pamoja na dadake walimtimbia mdingi. Hey, umeona mwanao ananitukana mimi, anampiga mdogo wangu. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Lakini mdingi akasema hapana, tuwe pole. Yule ni mwanangu, mimi ndo najua namna ya kuweza kumcontrol. Tafadhali nieleweni, nipeni nafasi nyingine. Mdingi mbele ya wawili, huwezi kuamini kwamba anakuwa mpole kama maji kwenye mtungi. Mshikaji huwezi kuamini kwamba siku ile alikuja kumchukua mtoto wa kike na alikuwa akihitaji kwenda kumtambulisha nyumbani kwao ili mradi waweze kujua kwamba yeye ana mwanamke ambaye anampenda na sio Tracy. Basi mshikaji alitimba na mtoto wa kike mpaka nyumbani. Mdingi akabaki anashangaa. Shikamoni baba na mama. Malaba. Huyu ni nani tena? Huyu ni mchumba wangu anaitwa Belinda. Mdingi akabaki anashangaa, mchumba wako? Bidada akaogopa. Maana mdingi anaongea kwa ukali kinoma noma. Hivi wewe mtoto una akili? Kwa sababu huyu dem nikimwangalia anaonekana kabisa kwamba anatokea familia maskini. Yaani umeenda kuokota takataka huko utuletee kwenye familia yetu. Kwa maana hiyo hutaki kumuoa Tracy kwa sababu hiyo takataka.
Baba, hii sio takataka. Huyu ni mwanamke ambaye mimi nampenda. Huyu ndo nitamwoa. Tutoe takataka hiyo. Hakuna mtu ambaye ataruhusu uweze kuioa hiyo takataka. Hakuna mtu ambaye ataruhusu huo upuuzi. Mwanamke ambaye ni lazima umuoe ni Tracy peke yake. Hatuwezi kukubali uweze kuioa hii takataka. Tutokee hapa takataka. Mimi ni takataka, ngoja akawa anajichenga pale. We mjinga nini? Una akili timamu kweli wewe? Mdingi akasimama pale. Mimi kama ni babako inabidi ufuate kitu ambacho ninakihitaji. Hapana baba, mimi mwanamke ambaye nampenda ni huyu bana. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale. Unamwona mtoto wako? Unamwona kwa makini? Jamani, inabidi kuna muda tumuelewe mtoto. Mshikaji akamfuata bidada pale, tafadhali kwa mwelewa. Hapana, hapana, familia yako hainihitaji. Kwa nini tufosi? Kama haiwezekani ni haiwezekani tu James, tafadhali naomba tuachane na hili. Lakini mshikaji akamwambia hapana, hatuwezi kuachana na hili. Na huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alichokiamua ni kwamba waweze kufunga ndoa, hata kama wazazi wasipobariki watakuja kubariki baada ya ndoa kuweza kufungwa. Hilo ndio lilikuwa wazo la mshikaji ambaye anakuwa jina la James. Na huwezi kuamini ni kwamba walifunga ndoa. Mshikaji alifunga ndoa na mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Belinda, na hapa taratibu walikuwa wakirudi zao maskani. Yaani mshikaji alikuwa akimpeleka mtoto wa kike nyumbani kwao, alitimba mpaka Ndina. He, bidada kabaki anashangaa. He, bidada ndani ya shela, mshikaji ndani ya suti. Baba ni shawa mimi. Tayari mimi ni mume wa mtu na huyu ni mke wangu. Martha kabaki anashangaa. We kichaa, unamaanisha nini? Kichaa bibi yako. Mdingi akasema tulia hapa. Hivi we kichaa una akili timamu kweli? Yaani unaoa mwanamke mwingine tofauti na mimi? Hivi una akili timamu? Ndio hivyo nishafanya hivyo. Nimeoa mwanamke ambaye mimi nampenda. Wewe sikupendi. Hivyo na akili timamu. Huwezi kuamini kwamba mdingi alikasirika kinoma noma. We kichaa, fala, kwa kuwa umeamua kwamba hutaki kumuoa Tracy, basi na mimi sikuhitaji na sikutaki kwenye nyumba yangu. Kuanzia leo wewe sio mwanangu, mimi sio babako. Toka kwenye nyumba yangu na usiingilie chochote. Huyu mtoto hajajizaa yeye, tumemzaa sisi. Kwa kuwa hataki kutusikiliza, kuanzia leo wewe sio mwanangu. Na mshikaji akasema mbona freshi, hakuna shido. Mshikaji akaenda kukusanya kila kitu. Ondoka kwenye nyumba yangu bila kitu kwa sababu hujachangia chochote. Lakini mshikaji akawa anahitaji aende kuchukua nguo zake, toka kwenye nyumba yangu bila chochote. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alijichenga. Na alikuja nyumbani kwa kina mtoto wa kike. Kwa maana hiyo mmeshaoana? Yes, jibu ndo hilo. Wameshaoana. Huwezi kuamini kwamba familia ya kina bidada ambaye anakwenda jina la Belinda walimpokea mshikaji kwa uzuri kabisa. Mwamba siku leo anatimba kazini, anakuta tayari nafasi yake imechukuliwa na mtu mwingine. Baba akaamua kabisa kumnyang'anya mshikaji kila kitu. Nadhani kwa kweli aliamua kufanya maamuzi yako na kupita njia yako, na mimi nimefanya maamuzi yangu napita njia yangu. Sikuhitaji ofisini kwangu, yani kwenye maisha yangu sikutaki wewe. Sina mtoto ambaye anaitwa James, sikutambui kiujumla kwa sasa hivi. Kaa mbali na mimi. Mimi sio babako tena. Na kila kitu ulichonacho ambacho unakimiliki ambacho kimetoka kwangu, basi nitakunyang'anya. Baba, mshikaji leo anashangaa, mimi sio babako, lishikilia hilo. Babako alishakufaga. Mimi sina mtoto kabisa. Na sitaki kabisa mazoea na wewe. Kaa mbali na mimi. Usije ukaja nyumbani kwangu wala hapa ofisini kwangu. Pale kwangu paone kama kituo cha polisi. Leta funguo zangu. Huwezi kuamini ni kwamba mwamba ilibidi aweze kukabidhisha ufunguo kwa babake. Mdingi hataki utani hata kidogo, hataki masihara, hataki mazoea. Ni hatari. Yaani ni hatari kinoma noma, toka nje. Alimfukuza mshikaji ambaye anakuwa jina la James. Basi mwamba akawa anajichenga. Ni huzuni, yani ni huzuni kinoma noma. Mshikaji alikuwa zake njiani, ameweza kupanda magari, kutembelea magari, lakini mwisho wa siku anatembea kwa miguu, hana kazi tena. Na ghafla alipigiwa simu, na hii simu ilikuwa ni simu ya majonzi kinoma noma. Akamwambia sasa hivi nakuja, sasa hivi nakuja. Huwezi kuamini ni kwamba mamake na bidada ameanguka ghafla tu siku ya leo na ameweza kupoteza maisha, ameweza kufariki kwa sababu alikuwa na maradhi ambayo yalikuwa yakimsumbua kwa muda mrefu kweli, na alikuwa akijihesabia siku tu, na hatimaye siku yake imefika na ameweza kupoteza maisha. Mshikaji alikuwa akimtia moyo bidada ambaye anakwenda kwa jina la Belinda. Huwezi kuamini kwamba kufumba na kufumbua, mshikaji anaishi maisha ya kimaskini. Amerudi kuwa maskini kwa sababu babake kamnyang'anya kila kitu, na alikuwa akimtia moyo mke wake kwamba ipo siku moja tutatafuta cha kwetu na tutakipata, tutaishi maisha mazuri tu. Hawana namna. Bidada mpaka alikuwa akilia kwa sababu anajua mshikaji hajazoea ya maisha. Anajua kabisa kwamba mshikaji James anaishi maisha magumu kwa ajili yake, lakini hakuna kitu muhimu kwenye hii dunia kama furaha. Msingi wa furaha kwenye dunia ni amani. Amani pekee inaweza kukupatia furaha ya moyo. Kwa mshikaji aliamua kuishi maisha magumu, lakini kikubwa tu awe na amani ya moyo, awe na furaha. Na bidada alikuwa akiuza mikate hapa.
Hii ndio ilikuwa biashara yake kubwa kwa sababu ya kuweza kumhudumia mume wake, na hii biashara alikuwa akiifanya pamoja kati ya mshikaji pamoja na mtoto wa kike. Mshikaji anakuwa anachinga, alafu bidada anapoa hapa kuweza kuzuia wateja wapita njia. Na muda si mrefu bidada Tracy akatimba, bidada akaona, nini ambacho kimekuleta sasa hapa? Nimekuja hapa kwa sababu kuweza kusherehekea birthday. Birthday ya nani tena? Birthday ya James. Hujui kwamba siku leo ni birthday yake na nimemletea keki hapa. Tafadhali naomba utampatie. Bidada akasema hapana, hatuhitaji kabisa kitu kama hicho. Inaonekana bado mnanichukia. Mimi kwa sasa hivi nishapotezea, nisha move on, lakini keki yako hatuitaki. Hatuhitaji chochote kutoka kwako. Tafadhali tunaomba uende. Hapana, usifanye hivyo. Mimi nishasamehe kila kitu. Mimi nina amani kabisa. Nishasahau kila kitu. Na nimewaacha kabisa na nishasamehe kila kitu. Lakini ni jambo ambalo haliwezekani. Siwezi nikaipokea hiyo keki yako. Tafadhali pokea kwa upendo. James ni rafiki yangu tangu utotoni na aliniambia anipendi yeye mwenyewe. Kwa nini ning'ang'anie mapenzi? Mimi nimekubaliana na matokeo, lakini siku leo ni siku yake ya birthday, nimemletea zawadi. Tafadhali naomba unisaidie upokee. Brother Con, okay, hakuna shida. Ilibidi aweze kupokea zawadi ya huyu mtoto kike. Naona mnauzauza mikate sasa hivi, basi hakuna shida, mimi niwatakie bahati njema. Alafu bidada akawa anajichenga. Muda si mrefu mshikaji akatimba, oh jamani kipenzi. Basi akawa anakumbatiana pale, ni wapenzi ambao wanapendana kinoma noma, ni mke na mume ambao wanapendana. Hii barabara. Keki tena? Yes, kuna keki yako hapa. Umesahau kwamba siku ya leo ni siku yako ya birthday. Huwezi kuamini kwamba mtoto kike alichokifanya, ikabidi aweze kukata keki kwa sababu ya birthday ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la James, kwa sababu siku leo ilikuwa ni siku yake ya birthday. Basi mshikaji akawa anakula keki pale taratibu. Keki tamu hii. Vipi nawe kula? Hapana, mimi sijisikii kula. Bidada aligoma kabisa kula keki ambayo imeletwa na mwanamke mwenzake. Aliishia tu kumpa mume wake kwa sababu yeye ndo alikuwa ameletewa hii keki. Basi mshikaji akaendelea kuenjoy pale kuila ile keki ambayo ilikuwa akipewa na mke wake. Lakini huwezi kuamini ni kwamba pale pale mshikaji hali ilichenji, anakohoa, anashindwa kupumua, hali inazidi kuwa mbaya mshikaji kwenye mwili wake, anakosa nguvu, mishipa inakakamaa, misuli inakaza, mshikaji anakosa nguvu kabisa za kusimama, anashindwa kupumua, kifua kinabana. Mshikaji huwezi kuamini kwamba maumivu yalikuwa ni makali kinoma noma, anashindwa kupumua. Huwezi kuamini kwamba bidada alimleta mshikaji hospitali na daktari alitimba na alikuwa akileta majibu kwamba huwezi kuamini kwamba mwamba ana sumu kwenye mwili wake. Sijakuelewa daktari, unamaanisha nini? Ana sumu kwenye mwili wake, inabidi aweze kutolewa hiyo sumu haraka iwezekanavyo, na kabla ya kuweza kuingizwa kwenye mashine ambayo inatoa hiyo sumu inabidi muweze kutoa shilingi 800,000. Lakini tutoa wapi? Tulikuwa tunaomba uweze kutupatia huduma alafu tutakuletea. Hapana, leta 800,000 then tumuingize kwenye mashine ili mradi aweze kutolewa sumu. Alafu daktari akawa anajichenga. Bidada amepagawa kinoma noma kwa sababu inahitajika 800,000. Alitimba mpaka nyumbani kwa mdingi na akampigia magoti, tafadhali nilikuwa naomba nini ambacho kimekuleta hapa? Kiukweli mwanao amekula sumu na amelishwa sumu na yule Tracy. Tracy kaleta keki yenye sumu. Mwanao amezidiwa hospitali, inahitajika 800,000 tu. Mmesahau si ndio? Mara mwisho nilisema kwamba mimi sio familia yenu tena. James simtambui na siwezi kumsaidia kitu chochote. Lakini yule ni mtoto wako, mtoto wako wa nyoko. Yule ni mwanao kabisa wa kumzaa. Unamwacha afe kweli? Usimwache afe, nimesema niache. Malaya mkubwa wewe. Jamani, naomba unisaidie. Toka, toka fala mkubwa maskini, takataka mbwa wewe unanuka. Kafia huko. Tafadhali naomba umsaidie mume wangu kwa 800,000 tu. Nimekuambia hivi, nitakuitia mwizi. Mjichenge. Mdingi hataki utani hata mara moja. Bidada alikuwa akitembea njiani anawaza, yani hali imekuwa ni ngumu kinoma noma kwa sababu amekosa msaada. Ghafla kuna mwamba akawa amemuita pale. Vipi dada, mbona unaonekana kama vile hauko sawa? Kuna tatizo? Kuna kitu kinakusumbua? Kiukweli mume wangu yuko hospitali na inahitajika 800,000 aweze kutolewa sumu. Wala usijali, mimi ni mtu ambaye nasaidia watu wengi sana, nina uwezo kukusaidia. Hey jamani, nitashukuru sana kakaangu. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alijitolea kuweza kumsaidia mtoto kike ambaye anakwenda jina la Belinda, na ni mtu tu mpita njia, hawafahamiani hata kidogo. Na ndio maana kuna msemo waga unasema kwamba ndugu tunaishi nao tu, lakini mtu ambaye anakuja kusaidia ni mtu ambaye humjui kabisa. Lakini huwezi kuamini kwamba mwamba alimleta hotelini. Karibu. Sawa sawa. Kuna mtu anakuja hapa ghafla, huwezi kuamini kwamba kuna mwamba akawa anaingia hapa. Huyu ndo ameleta pesa. Basi mshikaji akawa kuna kitita amekileta hapa, pesa hizi hapa. Safi sana. Hii ni shilingi 850,000. 800,000 ya matibabu, 50,000 kwa sababu ya matumizi ya hapa na pale. Jamani asante. Haitolewi bure hii mama. Naomba unisaidie jamani tafadhali. Kiukweli nahitaji sana hiyo pesa. Naomba unisaidie. Haitolewi bure.
Kuna kazi inabidi uweze kuifanya. Kazi gani? Kazi gani? Inabidi tukukamie wote wawili. Wote wawili tu, alafu tutakupatia hiyo pesa. Bidada kabaki anashangaa, atafanyaje sasa? Vipi, unaitaka hiyo pesa ama huitaki? Bidada ni kwamba anaitaka pesa. Basi mwamba akatabasamu, akamgeuza, akamtupia kitandani. Mwamba akamshikilia mikono, walimjunja, walimkamia, walimla. Yani ni humu tu, humu tu. Alafu washikaji akawa wanaenjoy kinoma noma. Video imetoka vizuri, tukimuonesha bosi hii atafly. Bidada kabaki anashangaa, kumbe wamemshuti mpaka video, wamemrekodi. Mbaya hii, alikuwa analia kinoma noma. Na muda si mrefu simu ikawa inaita. Tunashukuru sana babake na James, kazi yako tumeifanya vizuri. Kumbe ni mdingi yake na James ndo amewatuma watu waje wamjunje huyu bidada, alafu waweze kumpatia pesa ya kuweza kumtibia mtoto wake. Ana roho mbaya yule mdingi. Kinoma, unamshika pesa hii, kamtibia mwanaume wako mavi wewe. Siku nyingine tena usahau kuweza kutupatia utamu kwa sababu ni mtamu wewe. Bye. Basi bidada alitoka mbio mpaka hospitali. Pesa hizi hapa, pesa nimeweza kupata 850,000. Tafadhali pesa hii hapa, nilikuwa naomba uweze kusaidia maisha ya mume wangu. Samahani sana, nadhani umechelewa, mume wako amekufa. Jamani, hapana, mume wangu hawezi kufa jamani, mume wangu hawezi kufa. Hawezi kufa kabisa mume wangu, tafadhali, tafadhali naomba msaidie, mume wangu hajafa bana, mume wangu hajafa. Lakini daktari huwezi kuamini kwamba alijichenga. Mshikaji amekufa. Bidada anapata pesa kwa kuweza kuuza utu wake, lakini anakuta mshikaji amekufa. Vilikuwa vilio vya kusaga meno, mamake na mshikaji pamoja na mke wake walikuwa wakilia, mama hili muuma. Mwanae amekufa kwa sababu ya 800,000, alafu wao ni matajiri, madoni. Eti kwa sababu ya 800,000, eti kwa sababu eti ilitakiwa amuoe Tracy. Inauma. Wewe binadamu wabaya. Martha huwezi kuamini kwamba aliamua kuondoka. Hawezi kuishi na shetani. Unaenda wapi? Siwezi kuishi na shetani kwenye nyumba moja. Wewe ni zaidi ya shetani. Umemuua mtoto wako kwa mikono yako miwili. Wewe ndio umemuua mwanangu. Siwezi kuishi na wewe, shetani mkubwa, ibilisi kabisa wewe. Yaani kwa vitendo vyako mpaka shetani huko kuzimu itakuwa anakushangaa. Wewe ni zaidi ya shetani. Alafu Martha akawa anajichenga. Ni huzuni. Abaki peke yake kwenye huu mjengo. Si anapenda pesa kuliko chochote, anapenda biashara kuliko chochote. Abaki peke yake, aishi peke yake. Huku bidada huwezi kuamini ni kwamba zaidi ya mwezi mzima alikuwa akiishi pale makaburini. Babake ndo alikuwa akimletea chakula, maji, lakini bidada amekata tamaa kabisa hata ya kuishi. Alinyenyuka, huwezi kuamini kwamba hajawahi kunyenyuka hata siku moja. Kizunguzungu, kizunguzungu, bidada pale pale down. Alifia pale pale, na mshikaji alitokea mzimu wake. Akawa anamuita mtoto wa kike, na mzimu wa bidada nao pia ukatokea pale. Mtoto wa kike amekufa kwa njaa. Akawa anauangalia mwili wake pale, na akawa anamwangalia mshikaji ambaye anatoka jina la James. Hii ni mizimu inaangaliana. Naomba unisamehe kwa sababu nilishindwa kusaidia. Nilishindwa kabisa. Upaswi kuomba msamaha. Nadhani huu ndio wakati wetu wa kuishi milele tena kwa amani. Hakuna mtu ambaye atatusumbua. Tutaishi milele mimi na wewe. Twenzao kipenzi changu. Kumbe kuna maisha mengine jamani, ukifa. Hao wanaenda kuishi maisha ya milele tena kwa amani, kwa sababu hakuna binadamu yeyote ambaye atawaingilia. Basi walitoweka pale. Huku mdingi huwezi kuamini kwamba ile ilimuuma. Maneno ya mke wake yalimuuma. Aliamua kuweza kuikamatisha hii familia kwa askari polisi, kwa sababu hii familia ndio imehusika na kifo cha mtoto wake, kwani Tracy ndio aliweza kumwekea sumu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la James. Walikamatwa na kuweza kupelekwa hospitali na waliweza kufungwa kila mtu miaka 30 magereza kwa kosa la kuweza kuhusika na mauaji. Na mshikaji na mchumba wake huwezi kuamini kwamba walienda kuishi maisha ya milele. Huu ndio mwisho wa picha yetu, na namba zangu ni hizo hapo. Jina sauti ya Ham Nang'ata, sauti ya Simba.